Hal yajuzu lilhaidhi qira'atu alquran, je, inafaa kwa mwanamke mwenye hedhi kusoma Quran? Aljawab, tajuzu qira'atu alqurani lilhaidhi, inafaa kusoma Qurani kwa mwanamke aliyekuwa hedhini. Naomba tuwe makini kidogo hapa. Haya ni masala ilmiya, yatakiwa hii akili yako pamoja na masikizi yako yawe pamoja na mimi ili uweze kufaidika wewe na mimi ninayezungumza insha Allah. Tajuzu qira'atu alqur'ani lilhaidh, inafaa kusoma Qur'ani kwa mwanamke aliyekuwa kwenye hedhi au kwenye damu ya hedhi. Wa hadha madhhabu almalikiya, haya ni madhehebu ya Imamu Malik wa Dhahiriya, na kundi la maulama la mafuqaha ambalo linapatikaniwa sehemu ya Baghdad, lilianza katika karne ya tatu ya Uislamu. Kundi hili linapatikana wapi? Baghdad. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khairul quruni qarni, ubora wa zama ni zama zangu mimi na maswahaba zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale wanaofuata, maana yake wale waliochukua elimu kutoka kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao tunawaita tabi'in. Kisha Mtume akasema thumma alladhina yalunahu, kisha wale wanaofuata, maana yake hawa ni tabi'in, ya kwamba walichukua elimu kwa waliochukua elimu kwa masahaba. Hiyo ni miaka mingapi? 300. Kwa hiyo ina maana adh-Dhahiriya, kundi hili la fuqaha lilianza katika karne ambazo zilizokuwa bora. Wa huwa qawlu marwiyun ani Shafi'i alqadim, lakini pia kauli hii ya kwamba mwanamke anafaa kusoma Qur'ani akiwa hedhini ni mojawapo kauli ya Imami Shafi'i ya zamani au ya kitambo. Wa riwayatun an Ahmad, pia ni riwaya kutoka kwa Ahmad. Wakhtarahu Tabari, vile vile kauli hii ameichagua At-Tabari wa Ibn Taymiyyah na mwanachuoni Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi, vile vile ni kauli yake hii, wa Ibn Uthaymin rahimahumullah, pia na mwanachuoni Ibn Uthaymin, Mwenyezi Mungu awarahamu wanachuoni hao. Kaangalie Sharhu Sahihi al-Bukhari Libni Battal, kitabu nambari 1 ukurasa 421. Hayo maneno utakwenda kuyapata, si maneno ustadhisa. Lakini pia nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibina Linnawawi, kitabu nambari 1 ukurasa ni 86. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Kwa nini hawa maulama wanasema mwanamke anapokuwa kwenye damu ya hedhi anaweza kusoma Qur'an? Wana sababu zao. Wadhalika lilati, na hilo ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, anna nisaa, hakika ya wanawake, kunna yahidna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, walikuwa wakiingia kwenye hedhi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yakun yanahahunna an qiraati alquran, na wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akiwakataza wanawake hao kusoma Qur'an. Mwanielewa vizuri lakini? Walau kanat alhaidhu mamnu'atan minhu, na lau kama ingekuwa yule mwanamke mwenye hedhi amekatazwa kuisoma hiyo Qur'ani, la jaat alahadithu sahihatu sariha, zingekuja hadithi ambazo zinaelezea wazi ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zikieleza ya kwamba mwanamke hafai kusoma Qur'ani akiwa kwenye nini? Kwenye hedhi. Alo, mwanielewa vizuri? La jaat alahadithu sahiha, zingekuja hadithi ambazo ni sahihi, asarihatu, ambazo zinaeleza wazi, bimani'iha, kwa wanawake hao kufanya nini? Kukatazwa kusoma Qur'ani wakiwa kwenye damu ya nini? Ya hedhi. Kama jaat fi mani'iha min as-salati was-siyam, Kama ilivyokuja wanawake wakiwa hedhini wamekatazwa kufunga pamoja na kuswali. Hadithi hizo zipo ya kwamba wanawake wakiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi hawafai kuswali wala hawafai kufunga. Angalia Mama Aisha radhiallahu anha anasema nini? Kunna nu'maru biqada'i as-siyam wala nu'maru biqada'i salah, tulikuwa sisi wanawake tukiamrishwa kulipa ibada ya kufunga na wala alikuwa hatuamrishwi kulipa ibada ya kuswali. Maana yake mwanamke anapokuwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, wakati ule hafai kuswali wala kufunga, lakini atakuja kulipa ibada ya saum wakati ule akiwa hedhini au kwenye damu ya uzazi, wakati alikuwa hakufunga, lakini hatakuja kuamrishwa ailipe ibada ya swala kwa sababu hakuswali akiwa hedhini wala kwenye damu ya uzazi. Hii ni rehma kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukija ukiangalia ziko hadithi ambazo zimeeleza wazi kwa mwanamke anapokuwa hedhini hafai kusali wala hafai kufunga, lakini hakuna hadithi ambayo imeelezea mwanamke akiwa kwenye damu ya hedhi hafai kusoma Qur'an. Halo, mwanaelewa Kiswahili eh? Twendeni polepole insha Allah. Falamma kanat alahadithu alwaridatu, sasa pindi ilipokuwa hizi hadithi ambazo zimepokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu biha hujja, hakuna hadithi ambazo zinaweza kusimamisha hoja tukasema ya kwamba hadithi hizi zinathibitisha ya kwamba mwanamke akiwa kwenye hedhi hafai kusoma Qur'an. Ulima, hapo sasa imefahamika anna shar'a, hakika ya sheria, lam yamna'aha min dhalika, haijamkataza mwanamke kusoma Qur'ani akiwa hedhini. Kina mama zetu na dada zetu na wake zetu hapa wanafeli sana, lakini nafikiri ni masala ya kielimu. Sawa, wanawake wanapokuwa hedhini ama kwenye damu ya uzazi, mara nyingi huwa hata zile sura za kuwalinda mbele ya Allah kutokamana na masahiri na majini ambao ni wachafu na wale washirikina na wachawi hawazisomi. Shekhe, mtu imefika usiku anataka alale, anatakiwa asome zile sura ambazo ni kama dua kwake yeye, kwa sababu yuko hedhini, anasema yeye ni mchafu, hafai kusoma Qur'an. Na hii ndio inachangia wanawake wengi kukumbwa na haya madude yanayoitwa nini? Majini, kwa sababu wanapata hii ni golden chance ya kwamba huyu mwanamke wakati huo ni mchafu, kwamba nina uwezo wa kufanya chochote ninachotaka, alafu na imani aliyokuwa nayo sifai kusoma hata sura zile za kunilinda, basi sheitani anaamua kucheza na mwili wake. Tumefahamiana mpaka hapo? Thanian, tukienda katika muongozo wa pili, anna alhaidha, hakika ile hedhi, laisa min kasbi almar'a, haisababishwi na mwanamke. Mwenye kusababisha hedhi ni nani? Sio Mwenyezi Mungu. Huu ni mpangilio ambao kauweka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ile hedhi haikutafutwa na mwanamke, wala tamliku rafuhu, na wala hana uwezo wa kuiondoa hedhi. Akasema ya kwamba sasa hivi wacha nikaiondoe hedhi yangu. Yuko mwanamke hana uwezo huo. Wakad yatulu biha, na huenda pia ile hedhi ikawa kwa muda mrefu sana. Kuna baadhi ya wanawake hedhi yao inakwenda mpaka siku 14 Sheikh. Sasa hebu niambie, siku 14 mwanamke hasomi Qur'an, inakuwaje sasa hapo? Auoni kama ni mtihani huo Sheikh? Wakad tata'arradu linnisyani ma hafidhat, na huenda vile vile ikampelekea yule mwanamke akasahau kile alichokihifadhi kwenye Qur'ani kwa sababu ya ule muda mrefu wa kuto kuisoma Qur'ani. Leo kuna mabinti zetu hawa, kuna wake zetu hawa, wengine si ni wanafunzi wanasoma, sio? Leo mtu ameenda tahfidh, anahifadhi Qur'an. Sasa binti yule hedhi yake ni karibu siku 14. Leo unamwambia usisome shay'an min al-Qur'an, huoni kama ni mtihani? Jaiz, inafaa kwake. Na lau kama itakuwa ni madrasa ya kawaida Anahudhuria pale anasoma shekhe, lakini tu hafai kuushika ule msahafu. Hiyo iko mbele, usije ukaniuliza hilo swali. Sasa ustadhi, mwanamke huyo anaisoma Qur'ani ikiwa kashika msahafu yuko hedhini? Wacha mambo yako hayo, mambo yako mbele tutayaona inshallah. Sawa? Naam. Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu kinachoitwa I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin Libni al-Qayyim, kitabu nambari 3, ukurasa ni wa 25. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza.